Hii ni uchungu na hii ni jambo la uchungu sana. Nikisikia Naivas Kericho imechomeka, hatujui chanzo ni nini, hatujui kiini ni nini. Sisi tuko tu kama watazamaji, na mimi naambia hiyo nini supermarket ya Naivas, manager, director wote ambayo wana run hiyo nini, wafanye uchunguzi iweze kujulikana kiini ni nini, iweze kujulikana. Maana sasa tukiona Naivas imeshachomeka tena, Naivas zingine utasikia zimechomeka. Kama kuna mtu amehusika hapo ndani, ni achukuliwe hatua. Tunataka uchunguzi wa haraka, tujue hiyo Naivas imeungua aje, tujue ni nini imetendeka, ni nini imefanya hiyo Naivas Supermarket Kericho ambaye imechomeka kila kitu, hakuna kitu ambaye kimeseviwa pale. Tunasema ile kitu yenye kiko, nyinyi mnafanya kazi hapo ndani, ile inatekikana, lazima kuna kiini, kuna chenye kimefanya ndio hiyo Naivas iungue. Lazima inatakikana uchunguzi ufanywe, upelelezi ufanywe, maana hii ni mbaya sana. Hiyo ndio supermarket ilikuwa imetegemewa huko, sasa hii imeungua. Mnataka watu wanunue wapi? Mwenye amehusika, kama ni mwanadamu amehusika kuchoma hiyo supermarket, mimi nasema achukuliwe hatua na hata asifungwe, aenda nyongwe, maana hiyo ni mchezo. Maana sasa amerudisha Naivas Supermarket nyuma. Mimi nasema Naivas Supermarket, we say sorry kwa chenye kimetendeka. Tunasema sorry. Mimi kama Heart of Lion ninasema sorry, maana hatujui chenye kimetendeka, mbali imetuacha katika mshangao, imetuacha katika maswali, imetuacha tumeshindwa tutafanya nini. But ile kitu yenye kiko, mimi nasema serikali pia muingie, msaidie Naivas, msaidie mjue nini imetendeka na mjue imeanzia wapi, imemalizia wapi. Maana hata nyinyi serikali pia, hata nyinyi wanasiasa mnaendanga mnachukua pesa kwa hizi ma supermarket. Hata nyinyi ndio mliangusha mpaka hata ile ilikuwa inajiita Taski, ilikuwa inaitwa Nakumatt. Nyinyi ndio mliangusha, na msiseme hatujui. Mliangusha mpaka Nakumatt ikahama Kenya, ikabaki imeenda mataifa mengine. Tena msijaribu, mnataka kuangusha Naivas. Hizi ndio supermarket zimebaki, na hata mimi napenda kununua Naivas. Hata mimi ni mnunuzi wa Naivas. So kwa hivyo tunasema wana Naivas pole, hata sisi tunajipigia pole, maana sisi ni wateja wenyu, hatujafurahia na hilo jambo lifanyiwe uchunguzi. Asanteni.